Mwabudu Mungu kwa maneno yako. Mwambie Baba, wewe ndiye unayestahili kuabudiwa. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana. Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Baba, wewe ndiye unayestahili kuabudiwa. Baba, wewe ndiye unayestahili kutukuzwa. Baba, peke yako unaweza, peke yako kimbilio letu, peke yako ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Tunaliadhimisha jina lako e Mfalme, tunalitukuza jina lako e Bwana. Wewe ndiwe e Bwana. Endelea kumwabudu Mungu, endelea kumtukuza Bwana. Mwambie wewe ndiye. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Bwana anatafuta wamwabudu halisi wakamwabudu yeye katika roho na kweli. Endelea kumwabudu Mungu, endelea kumwabudu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Peke yako Bwana unaweza, peke yako Bwana kimbilio letu, peke yako Bwana msaada wetu. Endelea kumwadhimisha Bwana. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana, wewe ndiye unayestahili kuabudiwa, wewe ndiye unayestahili kutukuzwa, e Bwana. Enzi, heshima, mamlaka vyote ni vyako Baba. Tunakuabudu Baba, tunakutukuza Baba, tunakuadhimisha. Hakuna Mungu kama wewe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tumeomba na kuamini. Kila mwenye pumzi aseme amina. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele, maana yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Wale wanaoandika, andika kichwa cha somo la leo kama ifuatavyo: nafasi uliowekwa au utakayowekwa na Bwana ina vita. Nafasi uliowekwa au utakayowekwa na Bwana ina vita. Kwa hiyo kuwa makini ili uishinde hiyo vita. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3. Ndio.
Vita vyatoka wapi?
Vita vyatoka wapi?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Aha. Ndio.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Sema kwa kuwa hatuombi, vita imekuwa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sema vita. Sema vita. Nimesema nafasi uliowekwa au utakayowekwa na Bwana ina vita. Hivyo kuwa makini ili uishinde hiyo vita. Sasa nasema uliowekwa kwa sababu kuna wengine tayari, utanielewa nini maana ya nafasi. Tayari umewekwa kwenye nafasi fulani, lakini mwingine haujawekwa, hata uliko si Bwana, sio Bwana aliyekuweka. Na ndio maana una struggle, ueleweki, hauoni utukufu wa Mungu kwa sababu kimsingi umejipeleka. Muulize jirani yako, una uhakika ulipo ndiko Bwana alikusudia upo? Maanake anaposema kama neno la kinabii la mwaka huu la Isaya sura ya 40 aya 5 ya kwamba na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja. Kinywa cha Bwana kimenena hayo. Inawezekana upo kwenye nafasi fulani, Bwana hajidhihirishi, utukufu wa Bwana hauonekani. Si kwa sababu utukufu wa Bwana haupo, lakini una uhakika hiyo nafasi uliopo ni Bwana amekusudia uwepo hapo. Mwambie jirani yako, leo utapata uhakika. Kwa hiyo vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi? Mimi naweza nikajibu kwa haraka haraka, bila shaka yanatoka kwenye nafasi yangu niliyonayo. Yanatokana na nafasi.
Ulionayo. Kama ni kweli Bwana amekuweka kwenye hiyo nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo wana wa Mungu. Zaburi ya 18 aya ya 18 mpaka ya 19. Zaburi ya 18 aya ya 18 mpaka 19. Neno la Bwana linasema, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Zaburi ya 18 sura ya 18 mstari wa 18 mpaka 19. Anasema Bwana alikuwa tegemeo lake, na kwa kuwa Bwana alikuwa tegemeo lake, anasema akamtoa akampeleka panapo nafasi. Kwa lugha nyingine, maanake alikokuwa siko Mungu alikokuwa amekusudia. Cha kwanza akampa Mungu nafasi, akampa Bwana nafasi awe tegemeo lake. Hakuna namna ambavyo Mungu atakutoa uliko kama sio mapenzi yake, kama hujampa nafasi. Na ndio maana Ufunuo nafikiri sura ngapi ile, kama ni ya 3 utatafuta mwenyewe huko. Anasema tazama, Bwana amesimama mlangoni anabisha, mtu akisikia sauti na kuufungua mlango. Mungu ana utaratibu. Hivi nikuulize swali, hivi angetaka dunia nzima waokoke, kuna ambaye angegoma? Na kuuliza, kuna ambaye angegoma? Lakini ametuumbia utashi, uchague. Kwa hiyo anasimama mlangoni, anabisha hodi, ufungue. Yeye sio jambazi. Tena kuna jiwe duniani usijue siku wanataka Fatuma, linapigwa mlango, jamaa kashaingia. Yesu anataka ridhaa, sema ridhaa. Kwa hiyo Mzaburi anasema Bwana alikuwa tegemeo langu, na kwa kuwa alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Zamani kulikuwa kuna lugha fulani wanataja aina fulani ya mitandao. Sasa sitaki kupromote mitandao ya watu, kwamba mtu anasema bwana, nimetoka huko nimehamia mahala fulani, kwamba huko miaka hiyo ilikuwa inaonekana ukihamia kule ni furu kujiachia, yaani uhangaiki kutafuta network. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize jirani yako, upo wapi? Kuna mtu anasema niko hapa. Haya. Akamtoa akampeleka panapo nafasi. Kuna nafasi yako hujaijua mpendwa. Kwenye kongamano hili utajua nafasi yako. Nafasi ni nini? Nafasi ni nini? Nasema nafasi, nafasi, nafasi ni nini? Nafasi ni sehemu au ni eneo ambalo Mungu anamweka mtu ili amfanikishe kupitia hiyo nafasi. Mwanzo sura ya 3:8 mpaka 13. Tangaza.
Mwanzo sura ya 3:8, nami nitasoma.
Ndio.
Neno la Mungu linasoma, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Sasa hawa jamaa kuna mipaka waliowekewa. Baada ya kuwekwa bustanini Edeni, Mungu akawapa watawale kila kitu, ruksa kufanya kila kitu, lakini kuna mipaka waliwekewa kwamba mnauona ule mti katikati ya bustani, msiuguse wala matunda yake msiale. Sio tu kula, hata kugusa msiguse. Wakapewa utaratibu wa kuishi ndani ya Edeni. Umepewa utaratibu, nimepewa utaratibu wa Mungu wa kuishi ndani ya Edeni inayoitwa dunia au ulimwengu. Baada ya hapo ndio sasa tukianza huo mstari wa 8, kabla ya mstari wa 8 huo, akaja jamaa aliyevaa umbo la nyoka akabadilisha utaratibu. Kwa Kiswahili cha kusema eti, sema eti. Ogopa sana ukisikia mtu anaanza hivi, anajaribu kupindua ukweli.
Bwana Mungu amewakataza msile matunda yote ya bustanini. Kwa vyovyote vile utajibu. Ni kama mtu anakuja, changamoto ya mume wako tu inawezekana ndio anachelewa kurudi, lakini anarudi. Sasa mbea anakuja anasema, mama je, hivi kwa kweli mume wako ndo arudi kabisa nyumbani? Si utamjibu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa huyu muovu akaja akawabadilishia utaratibu wa bustanini. Kama Mungu ni muongo, anajua kabisa siku mkila mtafanana na yeye, mtajua mema na mabaya. Na juzi si jana nilikwambia achana na kutafuta mambo mabaya. Ukijua mema tu yanakutosha, kwa sababu mabaya yanaumiza. Unaweza ukafa kabla ya wakati, presha ya kupanda ya kushuka ikashuka kwa kuchokonoa mabaya. Mwambie jirani unaelewa? Sasa Mungu kuna mahala ambapo alikuwa na fellowship na Adamu na Hawa Mr. and Mrs. Anakuja mle anakuta hawa jamaa wapo. Anza tena mstari wa 8.
Anasema
Mstari wa 18, so yes, mstari wa 8 sawa.
Mstari wa 8.
Aha.
Anasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Ndio. Sasa wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini wakati wa kupunga jua.
Ndio.
Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani,
Wakajificha kati ya miti ya bustani.
Bwana Mungu asiwaone.
Ndio.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, ndio, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo sababu ina mashiko. Jamani, wewe unasomaga Biblia. Sababu aliyoitoa Adamu ina mashiko. Kuwa uchi, amekuwa uchi siku ile. Tangia mwanzo wanapiga story na Mungu, yuko uchi. Au wewe unasemaje? Biblia yako inasemaje? Imekuwaje leo anatoa sababu ya kwamba nimejificha kwa sababu nipo uchi? Endelea.
11.
Ndio.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Aha. Ni nani aliyekuambia kwamba u uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyoagiza usiale?
Aha.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa.
Hiyo ni shida nyingine, weka pause. Adamu huyu huyu, sema Adamu huyu huyu. Alipofika wakati akaona Mungu akaona si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akampiga nusu kaputi, akasinzia, akachomoa ubavu mmoja wapo. Alafu Eva akaumbwa akatengenezwa. Baadaye Mungu akamtoa kwenye unusu kaputi. Alivyomuona Eva anatokea, Misi huyu wa Edeni, akasema hakika huyu ni nyama kati ya nyama zangu, ni mfupa kati ya mifupa yangu. Maana yake ali appreciate. Au wewe unasema? Sasa leo unamwambiaje Mungu si huyu mwanamke? Yaani unataka kumwambia Mungu kwamba kama sio wewe kunipa huyu nisingetenda dhambi. Muongo. Kwa sababu kwanza aliyekuwa wa kwanza kupewa utaratibu wa Edeni pale ni yeye. Na hiyo ndio. Tuendelee kuandika. Zingatia pointi zifuatazo. Zingatia pointi zifuatazo ili uweze kuishinda vita ulio nayo. Zingatia pointi zifuatazo ili uweze kushinda vita ulio nayo. Zingatia pointi zifuatazo ili uweze kushinda vita ulio nayo. Pointi ya kwanza. Leo sasa kama unaandika taratibu, kwa kweli utanisamea, maana kuna kitu nataka leo. Nimekwambia jana niliona kuna mahala hatukutoboza sawa sawa sababu ya muda. Kwa leo naomba Mungu anisaidie. Nimesema zingatia pointi zifuatazo ili uweze kushinda vita ulionayo. Pointi ya kwanza, chunguza Chunguza nafasi au eneo lipi kati ya haya yafuatayo kwenye maisha yako yana vita. Chunguza ni nafasi au eneo lipi kati ya haya yafuatayo kwenye maisha yako yana vita. Huwezi kupigana vita afu hujui unapigana vita kwa eneo lipi. Chunguza ni eneo lipi kati ya haya yafuatayo kwenye maisha yako yana vita. Tayari? Na lengo la pointi hii, ili tutakapoingia kwenye vita katika ulimwengu wa roho, lazima utargeti. Una target nini? Vita yako iko wapi? Umegundua adui anakushambulia eneo lipi? Na ukishagundua sasa, manake unaweka mikakati ya kuweza kumshinda huyo mwovu, ya kumshinda huyo adui, kwa sababu umegundua katika eneo lako la maisha, katika eneo lako kimaisha, mwili na kadhalika, kazi, huduma, nimegundua vita kubwa iko mahala fulani. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo chunguza, na sio rahisi kutaja yote, wala nitataja kadhaa. Mengine Roho wa Mungu atakusaidia na mengine nitakuwa na katika kuomba kwenye maombezi kule. Mungu atakachonifunulia nitakuwa nakitamka. Kama ni cha kwako, basi Mungu atakusaidia uweze kuondoka katika hiyo vita. Sema amen. Nimesema chunguza ni eneo lipi kati ya haya yafuatayo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Kwenye maisha yako lina vita. Sasa hapa nilivyopangilia, wewe kama uelewe uandike unavyojua wewe. Nimesema hiyo pointi ni ya kwanza, lakini ina vipengele. Kipengele cha kwanza nimekipa hii herufi unaita A. A, eneo au nafasi ya uzao. Eneo au nafasi ya uzao. Wazazi mpo hapa sasa? Wazazi kwa maana ya wazazi ambao tayari wana watoto, na wewe kama unakusudia utakuwa sister, utakuwa padre, utakuwa bruda, unatarajia kuoa, kuolewa, manake hii pointi inakuhusu. Unaweza ukawa umekaa mahali hapo umetulia, kumbe adui tayari alishaseti mipango yako kwamba siku ukiolewa tu no mtoto, au kae miaka kadhaa. Tuko pointi ya kwanza, kipengele hicho A, eneo au nafasi ya uzao. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 mpaka ya 7. Tasoma, lakini inawezekana usifike mwisho, nitakukatiza mahali. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 7. Tuko kwenye somo linalosema nafasi uliyowekwa au utakayowekwa na Bwana ina vita, kuwa makini ili uweze kuishinda hiyo vita. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 7. Kama umefika tangaza.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na mstari wa 2, nami nitasoma.
Ndio.
Palikuwa na mtu mmoja Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa.
Ndio. Aha. Manoa, ndio. Na mkewe alikuwa tasa. Weka pause kidogo. Kuwa tasa tu ilikuwa ni vita. Ukisikia namba tasa ni namba isiyozaa. Tasa, kitu kisichozaa. Hiyo ni vita aliyokuwa nayo Mrs. Manoa. Maanake wametaja tu jina la mume Manoa, mke hawajataja jina, tumuite Mrs. Manoa. Kwa hiyo utasa tu aliyokuwa nao, hiyo tu ni vita ambayo kama Mrs. Manoa angekuwepo hapa, ningesema kwenye maombi tunapoingia jioni leo, hakikisha unapambana na chochote kinachozuia usizae. Wote mna watoto? Okay, ongeleni. Basi useme hata kwa ajili ya binti yako, maana hujui. Endelea.
Jina lake Manoa.
Jina lake Manoa.
Mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke Akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Aha. Akamwambiaje? Tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Basi sasa jihadhari na kuomba.
Basi sasa jihadhari. Weka pause. Hebu fikiria. Ni kama yule mtu ambaye alinibariki pikipiki afu ananiambia na kuomba mtumishi, kama hautojali nikununulie pikipiki. Hivi tena sikumaliza kwa sababu yeye kwa kujua familia yangu na nini alikuwa anasema bwana wewe sio wa pikipiki ni wa gari. Sasa hata kama ni wa gari sina hata boda boda, naanzaje kutaka hiyo wakati wewe umesharuhusu nipe pikipiki? Sasa na Mungu kwa kupitia huyo malaika anakuja kwenye hii familia, anamwambia mke wa Manoa kwamba wewe ni tasa, lakini utazaa watoto, lakini tafadhali na kuomba jihadhari. Yaani anaanza kupewa tahadhari kabla ya mtoto hajaingia tumboni. Sio kama unanielewa. Endelea.
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo,
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo,
wala usile kitu kilicho najisi.
Sasa sikiliza, nimeanza mapema hapo kabla ya pointi hii. Kuna nafasi Mungu akikuweka, hiyo nafasi inaweza ikakutofautisha na watu wengine. Kuna vitu vingine wengine watafanya, lakini wewe kwa nafasi yako Mungu atataka usifanye. Sasa wewe ng'ang'ania tu, mbona John anafanya? Na ndio maana nimekwambia kila mmoja ameumbwa kwa kusudi lake. Mungu ana kusudi la kwako, sio la kwangu. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye maisha, tusilazimishane kufanya mambo fulani fulani, na usiniulize ni dhambi au si dhambi. Mungu ameniambia nisinywe, nisifanye, nisile. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ya kusudi la Mungu lililobeba. Anamwambia na kuomba, nitakupa mtoto tena mwanamume, lakini kuna vyakula usile na vinywaji vileo usinywe. Kwa nini asinywe? Endelea. Wala asile hivyo vitu najisi.
Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake.
Ndio. Utamzaa mtoto mwanaume na wembe Tahadhari nyingine. Mbona mimi napendaga kusave? No, wembe usipite. Sio naongea na watu wananielewa. Anaambiwa huyo mtoto atakapozaliwa wembe usipite kichwani, kwa sababu mila ya kwenu mnachukuaga nywele za kwanza. Kwa hiyo anatahadharisha mapema. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vita nyingine, kuna watu ambao kusudi la Mungu lilitekwa mtoto akiwa tumboni. Adui alimwahi mtoto akiwa tumboni, akabadilisha kusudi la Mungu. Kama yuko hai, Bwana atarejesha kusudi lake ndani ya huyo mtoto. Haijalishi. Kwa hiyo namwambia usile vitu vilivyo najisi na aina hivi ya vileo usinywe. Endelea.
Okay. Anasema maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu
Maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu.
tangu tumboni.
Unaona, tangia tumboni atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Yaani anaanza kumjulisha, ni kama kuchelewa kwako kuzaa kwa kuwekewa utasa. Adui alijua mtoto atakayebebwa na tumbo lako sio mtoto wa kawaida. Ndio maana vita imeanza, mtoto kutaka kuzuiliwa, lakini Bwana anasema nimeshuka, nitafungua tumbo na mtoto ataingia. Lakini nakuomba Mrs. Manoa, kuwa makini na vyakula unavyokula, kuwa makini na vinywaji unavyokunywa. Kwa nini? Umebeba mnadhiri wa Bwana. Vita, usipokuwa makini utashindiwa. Inawezekana adui akakupata kwenye chakula tu. Kuna watu wanapenda kula muda wote, kama sio bigiji, akikatiza kidogo yuko na Pepsi, akikatiza kidogo yuko na afia. Kuna juisi sio inaitwa afia. Yaani kula kula kula, analazimisha uzee. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe vipi kwenye msosi? Sasa.
Mungu aliona Mrs. Manoa inawezekana bwana kuna vyakula, kuna mtego wa adui. Vita ulionayo inawezekana ikapitia kwenye chakula. Kwa hiyo usile aina fulani ya vyakula, wala usinywe divai wala kileo. Si swala kwamba wengine wanakunywa, ila kwa kusudi la Mungu nililobeba, sio tu kidogo, sinywi. Weka mwagilie moyo. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Endelea kusoma.
Nami naendelea.
Aha.
Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mumewe,
Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mumewe, akasema.
akasema, mtu wa Mungu alinijia.
Sasa tuishie hapo, kwa sababu anachomwambia mume wake ndio hicho ambacho tumeshasoma ili kuokoa muda. Anaenda anamuelezea, kwa sababu malaika wakati ametumwa na Mungu, hayo maelezo alikuwa anampa mwanamke. Mama akaona nisikae nayo mimi tu peke yangu, kwa sababu mtoto ni wa baba na mama, ngoja nikamwambie bibi wangu. Ili siku moja nasi akanitoa out akanipiga Serengeti. Sasa hiyo Serengeti huwezi kuipata huko kwenye Biblia, hiyo ni za huko na Keibanti. Siku nilimuuliza jirani yako, wewe unakunywaga hivi? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo na Mungu. Tunaposema vita, adui atakutafuta kila eneo mpendwa. Kuwa makini. Inawezekana kwenye uzao wako. Nilisema jana kama sio juzi, heshima ya Mama Bikira Maria ni kwa sababu alimzaa mkombozi ambaye amemuokoa Joakim na leo kamsimamisha kwenye madhabahu hii. Na usifikiri ilikuwa rahisi. Maanake tayari huyu mama alikuwa na handsome boy wake anaitwa Yusufu. Wameshatoa na posa. Aolewe awe mama wa familia. Anatoka malaika Gabrieli alikokuwa huko. Oh, salamu. Uliyebarikiwa. Salamu yenyewe tu ikamshtua. Alafu anaanza kumueleza mission ya Mungu aliyomuumbia huyu mama aliyejaa neema. Baadaye zinapigwa story na alijenga hoja mama huyu alikuwa kidogo, inawezekana hakuwa na degree kama ya kwako, lakini Roho Mtakatifu alikuwa yuko full ndani yake, ndio maana hakuwahi kuzini. Vijana siku za oh, mimi sioi brother, siuzii mbuzi kwenye gunia. Utajuaje? Inawezekana wewe una shida. Mungu ameshasema hakuna kuzini. Kwa hiyo mama akajenga hoja. Sasa hili unaloniambia mimi sio kwamba napingana nawe, wewe mjumbe wa Mungu, itawezekanaje? Na nafikiri kwa tafakari yangu nataka kuambia, sikiliza wewe mjumbe, usifikiri nishazini na huyu baba. Sisi hapa tuna uchumba mtakatifu. Hilo litawezekanaje? Na yeye Mungu kupitia malaika Gabrieli akamhakikishia kwamba litawezekana. Nguvu zake aliye juu zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo akakubali, mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kusudi la Mungu likaanzia hapo. Akazaliwa Yesu. Yesu yuko anahubiri mahala fulani, kuna mama yuko anamtathmini, aka kijana aka hata miaka 20 akajafika, inawezekana ndio kabla hata 33 ilikuwa haijafika, mbona kanatoa madini ya kutosha? Huyu mtoto ni wa nani huyu? Akasimama akasema, heri tumbo na matiti, we mtoto ulionyonya. Heshima hiyo mama Bikira Maria anaipata ni kwa sababu alikaa kwenye kusudi la Mungu. Angeweza kusema sitaki, nataka kuolewa. Ni kama wewe mara ngapi umesemeshwa na Roho Mtakatifu ukagoma. Na ndio maana Mungu alimshindia vita yote aliyopitia. Takupa kipengele kingine. Hawakuwa wanamuinda mama kama mama. Na kwanza tu kuwa mjamzito kwa tamaduni za Kiyahudi kwake alikuwa amehatarisha maisha. Mawe yalikuwa yanamuhusu. Kasome, kuna mama mmoja alikamatwa wanazini huko, na walivyokuwa wale watu hawatendi haki, uzinifu ni wa watu wawili, jinsia mbili tofauti, wakambeba tu mwanamke wakaenda wakamwangusha kwa Yesu. Tuambie, huyu tumemkamata anazini. Na sheria ya Musa inasema mwanamke akikamatwa anazini ni kupondwa mawe mpaka kufa. We Yesu unasemaje?
Mwanaume akatulia. Sasa wanateolojia wanatuambia akaanza kuandika dhambi ya mmoja kati ya wale walioleta dhambi ya mmoja, baada wakawa wanachungulia, wewe jana umefumaniwa au kwa sababu hujashtakiwa, wewe mwizi, wewe unaibaga sadaka misa ya kwanza, wewe. Akaondoka mmoja baada ya mwingine, na Yesu akamwambia yule mama, na mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Mawe hayo yalikuwa yanamhusu pia mwanamke, lakini kwa sababu alilichagua fungu lililo jema, Mungu alimvusha kwenye vita zote alizokuwa anapitia, kwa sababu alikaa kwenye nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo wana Mungu. Kwa hiyo inawezekana vita ulionayo ni ya uzao. Chunguza vizuri. Si swala kulaumu watoto wako. Kwanza ulivyokuwa mjamzito ulienda wapi? Inawezekana wewe mwenyewe umechangia mtoto kuwa hivyo. Nywele za kwanza za mtoto wako ulizipeleka wapi? Kinyesi cha kwanza ulikipeleka wapi? Kucha za kwanza ulipeleka wapi? Kitovu ulikipeleka wapi? Wengine wanakipeleka kwenye zizi la ng'ombe ili mtoto awe kimbuzi mbuzi king'ombe ng'ombe. Wanapeleka pale, sijui wanachimbia, baadaye nasikia sijui wanachukua ile samadi, sijui wanazipeleka kwenye mgomba, ule mgomba sijui ukishakuwa wanakata ndizi ile, sijui wanateka. Mnajua nyinyi wenye mila zenu. Vita ya uzao. Kama unanielewa sema amina. Tuko bado pointi ya kwanza kipengele A. Tunaingia kipengele B. Kipengele B. Tunatafuta vita ili tujue tunapoingia kwenye mapambano, tunapoingia kumpiga huyu adui, tunampiga engo lipi? B, eneo la utumishi au nafasi ya utumishi. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 aya ya 9. Neno la Mungu linasema, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Vita ni vita, ni mapambano. Nimesema Wakorintho wa kwanza sura ya 16 aya 9. Niko kwenye eneo la utumishi. Na usifikirie naongelea tu watumishi ambao unajijua, kina sisi, kina watumishi wako hapa, wanakwaya unaona, ma MC unaona, wewe mwenyewe inawezekana ni mtumishi, vita unaoipitia hata hujajijua. Unabaki tu, mtumishi, yani nimeota niko na msifu Mungu, watu wanapona kupitia sifa. Tumechoka kusikia hizo historia. Mtumishi, nimeona niko na ubiri na upako. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi, yani nimejiona niko na ubiri kama mtumishi mmoja hivi duniani hapa alishafariki, anaitwa Moses Kulola, mpaka anafanya choo. Yani mtumishi, yani kila siku yani anaotaga hivi. Ulishawahi kuombea hilo? Na kweli baba mimi namkumbuka sana. Niliwahi kuhudhuria mkutano wako mmoja wakati nasoma Tabora. Yeye anakifanya hizo choo, mapepo yanalipuka. Sasa usiige. Na wewe ukakaza na choo. Choo. Alafu hakuna anayejitikisa. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Sema wa kufaa sana. Sema tena. Bado ongeza sauti. Maana sio tu unafaa sana, lakini anasema wapo wengi wanipingao. Vita ni kubwa. Na juzi nikasema vita ina haki kuwa kubwa kwa sababu lango lenyewe ni kubwa. Ukitaka vita iwe ndogo, kuwa mdogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo wa Mungu. Sasa kwa wale ambao tayari yamkini tuko tayari kwenye madhabahu kwa huduma tofauti tofauti, ombea sana hilo eneo. Adui akishagundua hakika unaleta hatari kubwa upande wake. Kuna watumishi tunawajua na siku hizi ni wagonjwa, miaka nenda rudi, hawako tena kwenye ulimwengu wa watumishi.
Na juzi nimemwona mmoja mpaka machozi yakadondoka. Kwa kisimama praise hapo unamtukuza Mungu. Vita, sema vita. Na mwingine yuko mahala fulani anatuma tu masomo kwa njia ya Facebook. Yaani haikuwa mpango wa Mungu. Kuna deliverance. Tunaposema vita, wapendwa, ipo. Ndio maana jana nikakuchallenge na mwingine. Unajua kuna watu wamekaa tu kimakosa makosa, mtumishi umeweka sawa, mbona ulikuwa unakosoa mafundisho ya kanisa? Sikosoi, nilikuwa nataka kukuambia vita inategemeana, kila vita wewe nilitoa mfano hapa, kuna watu wengine kumbe wamekwazika. Yaani kuna watu wakukwazika, kukwazika, kukwazika. Nilichomaanisha nafafanua tena. Labda nifafanue kwa lugha ya kanisa. Kwa lugha ya kanisa kuna baadhi ya novena za watakatifu fulani fulani wanadili na kitu fulani fulani. Kweli si kweli? Nikaja kujua Mtakatifu Anthony wa Padua anadili na mambo yaliyopotea. Sasa wewe unataka kuolewa, unaenda kwa Mtakatifu Anthony wa Padua. Yaani lengo langu nitaka kukuambia jana na leo na kazia, kiwango fulani cha vita kina kiwango pia cha sala na maombi. Huwezi kuwa kwenye vita kubwa ya mtu ambaye umefunguliwa lango kubwa, unaishia kwenye ishara ya msalaba alafu unalala. Sibadilishi, niliongea hivyo naendelea kuongea. Ifike wakati usilipende kanisa sana kuliko kumpenda Yesu. Tunatakiwa tu advance. Na hata hizo sala zenyewe unazofanya unazipenda sana, unasali huko umetoka kuzini. Niliwaambia watu fulani, kuna watu wanatenda dhambi kistaarabu. Ngoja nikufafanulie, usianze kunihukumu. Katoka na girlfriend wake na boyfriend wake, kasha kalili lazima asali kabla ya kula. Wako roji, wametoka kwenye sehemu, kuna sehemu wanachoma kuku na ndizi na chips. Kwa hiyo wanaanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, utubarikie Mungu wetu sisi na chakula hiki tupate nguvu ya kukutumikia vyema. Mkatumike wapi? Sasa ndio wakati mwingine tukizungumza ukweli wanatukasirikia. Acha tuzungumze kweli ya Mungu Bwana, kweli ambayo inafungua na kuponya. Kwa sababu kuna wakati kuna watu wengine wanajifanya ni watu wa kanisa, wengine ndio wanaotuharibia kanisa. Linaonekana kanisa la wachawi, linaonekana kanisa la walevi, linaonekana kanisa la watu wanakunywa mpaka wanajikojolea, kumbe ni wewe. Wengine wakishaingia kwenye chimpumu ndio wanajifanya wanampenda Mama Bikira Maria. Alisema tusali, tusali rozari. Hiyo rozari unaenda kuisalia ba. Tumsifu Yesu Kristo. Sema vita. Kwa hiyo hiki tunachokizungumza watumishi, wakati mwingine tuwaombee hata watumishi wenzetu waliokuwa madhabahuni leo hawaonekani, wamekamatwa na maradhi, wanaumwa. Na ndio maana juzi jana nikafundisha somo, tutoe faraja iliyobeba jibu, suluhisho la changamoto mtu anayoipitia. Liko wapi kanisa la kwanza la kina Petro waliojifungia ndani wakati Petro yuko gerezani? Wakasema wamemweka mtumishi wa Bwana gerezani, hakuna namna ambayo tutaendelea na utume wakati mwenzetu yupo gerezani. Hebu tujifungie ndani, tumlingane Bwana, tumuombe Bwana Petro aweze kutoka gerezani.
Hallelujah. Yes.
Alitoka kutoka?
Alitoka.
Sema leo, Bwana Yesu, ninakuomba yule uliyemkusudia anitambulishe kwako na kwenye dunia hii jioni ya leo, jioni ya leo, na ukamsemeshe, na ukamsemeshe kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Na hii point sio tu kwa watumishi. Inawezekana kuna watu umesoma. Kaka mmoja akanifuata tukawa kule Kigamboni baada ya kutoka mtumishi, nilichosomea kinahitajika hapa duniani, lakini mbaya zaidi nimekasirika. Nikamwambia umekasirika? Anaambia unaenda kwenye interview, wakiona tu hivi sasa, wewe baba ulikuwa wapi? Yaani wewe jiandae kuja Ndio imetoka hiyo. Yaani ndio imetoka. Anasema siku moja nikampigia simu yule mtu, akaniambia oh, basi tena sasa tumeshampata mwingine. Akapeleleza yule aliyepewa nafasi hamfikia hata kwa nusu kwa hiyo CV yake. Sasa ndio maana nakwambia vitu vingine vinahitaji uombe. Ndio maana nakwambia kuna maombi na maombezi. Lazima umwambie Mungu, nitambulishe. Juzi nikwambia usibebe majina ya watu. Wewe nenda kwa yule ambaye alikusomesha kuanzia kindergarten, primary, sekondari, chuo, sijui nini, vyote unavyovijua wewe. Mwambie Bwana uliyenifanikisha nikapata hii degree, nikapata certificate, sijui na unachokijua wewe. Baba, ninahitaji kazi. Na ikiwezekana mtoke na andiko ambie ulisema asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo mimi sio kwamba sitaki kufanya kazi. Kazi Baba nipe. Kila Mungu anataka atukuzwe. Adui amegundua. Jioni ya leo kitaeleweka kwa jina la Yesu. Haya, kipengele C. C. Eneo la kuishi maisha matakatifu. Tumesema tunatafuta, tunachunguza wapi vita. Kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Warumi sura ya 7 aya ya 18 mpaka ya 20. Kuishi maisha matakatifu.
Rumi 7
18 mpaka 20.
Rumi 7:18 mpaka 20, nami nitasoma.
Aha.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema.
Ndani yangu. Aha. Halikai neno jema.
Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema
Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, lile baya nisilolipenda. Tumsifu Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu, hata huyo Paulo aligundua kwa sababu ya ile dhambi ikayo ndani yake. Inawezekana vita yako sio kwamba umpendi Mungu, lakini vita yako ni kuishi mapenzi ya Mungu. Kuishi mapenzi ya Mungu. Ni unatamani kuacha uzinzi, kuacha dhambi, si kuacha vitu gani vya ovyo, lakini ndani yako kuna nguvu fulani inashindana na wewe. Vita yako iko hapo, na usipokuwa makini, na kama ndo mtumishi, usipofanyia kazi hilo huwa mimi na dini na vijana huko natoka, huwa nawaambia vijana hivi, muombeni Mungu sana, mjitahidi kuwa watakatifu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kwa sababu kazi tunazozifanya adui anakutafuta usiku na mchana. Utashangaa wote wanatembeaga na wake za watu wakamate wewe sasa, wote wanaenda yuko na wewe sasa. Yapo wapo tunaojua wanakukurupa kila siku kwenye dhambi, lakini ukitaka kujua kwamba wewe ni special, wewe ni mtu wa pekee, angalia hata magazeti, sijui unakuta sijui askofu fulani kakamatwa na binti. Waliokamatwa na mabinti mbona wengi? Kwa nini askofu? Nafasi. Kwa nini paroko? Nafasi. Na wakati mwingine adui hana haja ya kuaibisha wa kwake. Wale si wa kwake, wewe unayeshinda kanyaga kanyaga. Sasa subiri. Amuaibishaje wa kwake? Yule ni wa kwake, akitaka kumgeuza anamgeuza, kumuinamisha anainamisha. Wewe ambaye kila siku unamkanyaga unamkanyaga, unamchoma moto na anachomeka, ukipiga hatua moja anakufuatilia nyuma. Unashangaa kesho gazeti chata kubwa, Joakim afumaniwa. Haitakuwa kwa jina la Yesu. Kila mmoja anasema jamani, jamani, yule mtumishi yule aliyehubiri kwenye jamani, jamani. Inawezekana hata mzinzi naye anashangaa. Yaani inawezekana usiku wa kuamkia hiyo siku kuna skendo ya Joakim na yeye alikuwa huko anashangaa. Kwa nini? You are so special. Wewe ni wa pekee. Mwambie jirani, wewe ni wa pekee. Wewe ni mteule wa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo kuwa makini kokote uliko. Mratibu wako wa kikundi wa jimbo hakuoni, Nini? Anakuona kabisa. Adui shetani anatutafuta jamaa, vita sio ndogo. Siku moja alinikuta mahala fulani. Naona kuna mtu alikuwa amelala akashtuka kidogo, akaona sija alinikuta nini. Zamani nilikuwa nafanya biashara ya vitenge. Nikaenda kupokea mzigo wangu wa vitenge kutoka Kigoma, ukashushiwa kule Kariakoo. Kazunguka kutafuta duka mpaka nikaipata, nimeshachoka. Nikaenda sehemu fulani kuna mgahawa. Nikafika nikakuta kuna mdada kakaa pale peke yake kwenye meza ya viti vinne. Na mimi nikafika nikakaa pale nawaza njaa tu. Akaja mhudumu akaniuliza, nikamtajia mimi napendaga, anyway, achana na hayo kidogo. Wakati yule mhudumu anaenda kuniletea yule dada, nikasikia mtumishi Kristo. Sasa unajua mtu akikusalimia hivyo, unajua nilishtuka sio kwa sababu ya salamu. Nikawaza na binti mzuri, nikawaza hivi ningefika hapa. Nikaanza kumwaga sera zingine. Sasa hiyo tisa nikamuuliza dada, tumaini letu. Alafu nikamwambia bwana, samahani, kimsingi nimekukuta hapa, nilipaswa nikusalimie. Kwa kweli njaa imeniponza, mtumishi usijali. Nikamuuliza kwa salamu hii inaonekana wewe unanifahamu, mbona mimi sikukumbuki? Akaniambia mtumishi, unikumbuki wewe ulinihudumia parokia ya Katubuka Kigoma kwenye semina ya vijana, tena nikupe na ushuhuda Bwana alitenda. Sasa fikiria mtumishi aliyehudumia mtu afu anafika hapa anatongoza kwa kujifanya kwamba nipo katikati ya Kariakoo na aka kabinti kalinionea wapi? Angepeleka nini Kigoma? Mwambie jirani yako tunawindwa. Unajua kuna mazingira shetani anaweza akakutengenezea akakufariji kwamba huko hakuna anayekuona. Kwanza huko wote waliojaa ni hao vibandiko, huko hakuna anayekuona. Alafu unashangaa unaingia tu guest house na uliye naye, alafu unashangaa huko huko unakutana na mtu inawezekana alikuwa na shida. Mwambie mtumishi, tumsifu Yesu Kristo. Unaanza kujiuma uma. Milele milele. Sasa huyu naye kafikaje? Wewe umefikaje? Vita yako iko wapi? Inawezekana maeneo mengine uko vizuri, lakini kwenye eneo la dhambi, mwambie jirani yako, chunguza eneo la maisha matakatifu ukoje. Tumsifu Yesu Kristo. Unasikia mtu anasema, mtumishi, kwa kweli mimi siwezi kutenda dhambi, mke wangu akijua. Sio swala mke kujua. Shetani anaweza akakupeleka eneo ambalo hata mke wako aunganishe mafaili vipi hawezi kujua, lakini Mungu anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ile Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza inasema dhambi, tafuta kujua dhambi kuzingayo kwa wepesi. Pambana na hiyo dhambi. Kila mmoja ana ya kwake, ambayo ukicheza tu hiyo itakuchafulia nafasi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Waebrania sura ya 12 mstari wa pili, mstari wa kwanza.
Waebrania 12:1.
Ndio.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi.
Ndio. Na tuweke kando kila mzigo mzito kwa wepesi. Ishia tu hapo hapo. Dhambi kuzingayo kwa wepesi, dhambi ambayo kwa kweli ndio vita yako ilipo, ndio hapo ambapo adui anataka akuaibishe. Hatutaaibika kwa jina la Yesu. Na kuna wengine ninawafahamu walikuwa wako fire, adui akawawinda kwenye dhambi fulani, hawapo tena kwenye eneo la utumishi, hawapo tena. Na mimi wanawaambia watu, sikiliza, wakati mwingine vita wewe ndio unaiongeza. Kuna mazingira ambayo kama kwako si rafiki, kimbia, ondoka. Kama bado unasumbuliwa na uzinzi, uzinzi si swala tu la kusema oh, bichi wanavaa vibaya. Kuna wengine wanaenda kule wanatoka wako fresh. Wewe kwa sababu hujapona, acha kwenda mpaka upone. Sasa usilazimishe watu bichi wavae majinzi, kwa sababu kila vazi lina maeneo yake.
Shangaa mtu wa bichi kama ndo atakuja amevaa kibichi bichi hapa, ndo umshangae. Lakini kama unajua hujapona, usiende. Kama unajua bado unasumbuliwa na ulevi, umejitahidi ndio umekaa, usiende baa. Sio kwamba kwenda huko ni dhambi, kwa sababu kuna kitimoto, kuna soda, lazima tuende tununue tunavyovihitaji kadiri ya mapenzi ya Mungu. Lakini kama unaona ukifika tu pale ukaona wengine wanaomwagilia moyo kwa hivyo vingine, unaona moyo unawaka, usiende, utakunywa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akaniambia, mtumishi, nimejitahidi huu mwezi sasa wa tatu, lakini mtumishi, ndani bado panachemka. Panachemkaje? Akakwambia nikikaa sebuleni nikaona matangazo zinamiminwa. Sasa huyu ameenda baa, atasalimika? Dawa yako usiende. Epuka mazingira ya kukurudisha dhambini. Anayeelewa aseme amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sababu tulining'inia, nikamwambia Mungu tupate muda wa kutosha kwa ajili ya maombi. Kuna maeneo sijayataja, lakini wewe mwenyewe unajua vita unaipitia kwenye maeneo gani. Kwa mfano eneo la afya, eneo la mahusiano, una struggle kwenye eneo la mahusiano. Na eneo la mahusiano kuna aina nyingi za mahusiano. Mahusiano ya kuoa na kuolewa, mahusiano ya kukutana na watu sahihi, kukutana na wale watu ambao Mungu amewakusudia. Simoni Mkirene wako. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sijataja, kwa Mungu akusaidie, na mengine nitakuwa nayataja kwenye maombezi. Mungu akusaidie ili leo unapoondoka mahali hapa ukawe kiumbe kipya. Amina. Amina. Sema kwa jina la Yesu. Kwa sauti, kwa jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya ukombozi wa nafasi yangu ambayo adui ameinua vita kiasi ambacho siuoni utukufu wako. Ninakuja mbele zako. Ee Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, uyafute madhambi yangu. Ninakuja mbele zako, ninaileta nafasi yangu mikononi mwako, nafasi ya mafanikio, nafasi ya uchumi, nafasi ya uzao, ya utumishi. Baba, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Nyosha mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa sauti, kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema, aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, aseme mimi nimeshinda, aseme mimi ni tajiri, aseme mimi naingia kwenye mahusiano. Sema sasa kwa jina la Yesu. Sema sasa, toa unabii, usikiri udhaifu, usikiri udhaifu. Oh, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitafika mbali, nitafika mbali. Anahitaji kuolewa, sema ninaolewa, ninaolewa, nitafika mbali, nitasoma, nitafika mbali. Toa unabii, toa unabii. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Pokea hicho unachotamka, pokea hicho unachotamka. Yes, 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 yes. Dada, pokea. Ninaona umebeba miujiza, umebeba miujiza, umebeba miujiza, umebeba miujiza. Holy Ghost power. Yes, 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 yes. Oh, tumeshinda vita, tunashinda vita, tunashinda vita, tunashinda vita. Kuna mtu anashinda vita, kuna mtu naona anashinda vita pale ofisini kwako, unashinda vita ya kihuduma, unashinda vita pale ofisini, unashinda vita ya ndoa. Roho za mafarakano zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Nimeshinda, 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 nimeshinda zaidi ya mshindi. Yes, tangaza ushindi, tangaza ushindi. Vita imekwisha, vita imekwisha.